Kwa wakati mzuri wa ibada unaotupa. Tunakushukuru kwa mafuta yako uliyoyamimina, mafuta ya sifa na kukuabudu wewe Bwana. Asante kwa ajili ya vile umepokea sifa za mioyo yetu, umeyapokea maneno ya vinywa vyetu. Asante kwa maana unatuwazia yaliyo mema. Roho Bwana, asante kwa ajili ya neno, chakula cha roho ulichokiandaa kwa ajili ya watu wako mahali hapa siku ya leo. Hata kwa chakula hiki ulichokiandaa kwa ajili ya watu wanaofuatilia kutoka pande zote za dunia kupitia mtandao. Mungu liye hai, asante. Sifa na heshima ni zako katika jina la Yesu. Amen. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Amen. Basi nikukaribisha katika ibada siku ya leo, na niwakaribishe wote wanaotufuatilia kwa njia ya mtandao wakati huu, ambao na wao wako live katika ibada hii mahali hapa kutoka pande zote za dunia, mahali popote ulipo, basi nikukaribishe mahali hapa. Ni HVC, House of Victory Church, inayopatikana hapa Mbutu Kichangani, Kigamboni. Na leo ni ibada yetu ya katikati ya wiki, na tunaenda kusikia kile Bwana anachokitaka tukisikie siku ya leo. Kama vile ambavyo wewe huwa unaandaa chakula kwa ajili ya watoto wako, unakiandaa chakula kizuri, halafu naambia watoto wako njooni mle chakula kizuri nilichoandalia. Ndivyo hivyo Baba anavyotuandalia chakula cha roho siku ya leo. Anatukaribisha tuje tule chakula cha roho. Hakika roho yako haitakuwa ya kawaida. Kuna mahali Bwana anaenda kukuhudumia siku ya leo. Neno la Mungu ni moto. Haleluya. Neno la Mungu ni nyundo inayogonga gonga uharibifu wote. Neno la Mungu limebeba ujumbe wa roho ya mtu mmoja. Linapokuja ndani ya mtu, lile neno huwa halipotei. Maandiko yanasema kama vile mvua ishukavyo hata kuinyeshea ardhi, hata ikampa mpandaji mbegu na mlaji chakula, ndivyo lilivyo neno la Bwana litokalo katika kinywa cha Bwana. Huwa halirudi bure, huwa linayatimiza makusudi yote. Likiachiliwa mahali fulani, palipomea msonobari, palipomea mchongoma utamea msonobari, palipomea mbigili utamea mhadesi. Anasema jambo hilo litakuwa la kumpa Bwana jina, kwa maana mbele yetu milima na vilima vitapiga makofi na miti ya kondeni akarabusaya reseterebusaya. Haleluya. Tunaenda kumwona Mungu akituhudumia tena leo. Haleluya. Aliye tayari aseme nipo tayari kuhudumiwa na Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Haleluya. Lakini lile jawabu la ulimi latoka kwa Bwana. Ninaamini kabisa Roho Bwana amekusaidia kukutia nguvu, ujiandae vizuri kuja kupokea kile kitu Bwana alichodhamiria siku ya leo. Haleluya. Basi nataka twende moja kwa moja kwenye kitabu cha Wafilipi. Thank you Roho. Thank you Holy Spirit. Nenda moja kwa moja kwenye kitabu cha Wafilipi. Haleluya. Wafilipi sura ya 4. Nitaenda kuanza mstari wa 4. Haleluya. Kama umefika sema amina. Maandiko yanasema hivi: furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Hapa ameweka nukta. Haleluya. Haleluya. Sentence imekamilika. Sentence imekamilika. Narudia, anasema hivi: furahini katika Bwana. Katika nani? Sio katika mali, sio katika fedha, sio katika mazingira yanayokuzunguka. Anasema furahini katika Bwana, kwamba ile furaha yako iwe ni kwa sababu Bwana ni ngome yako, Ile furaha iwe ni kwa sababu Bwana yuko pamoja na wewe. Furaha iliyotoka kwa Bwana, anasema furahini katika Bwana. Haleluya. Furahini katika Bwana. Tena nasema furahini. Haleluya. Furaha iachiliwe katika Bwana. Haijalishi unapitia jambo gani, lakini furaha iachiliwe katika Bwana. Haleluya. Maandiko yanasema hivi, upole wenu na ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Haja zenu na zijulikane na Mungu. Haja zenu na zijulikane na Mungu. Anasema na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Haleluya. Kuna mambo nataka niyawakilishe kama Roho Bwana anavyotaka tuyasikie. Ajenda ya siku ya leo, ya chakula cha leo, ni kuiruhusu furaha ya Bwana ndani ya maisha yako hata kama unapitia jaribu. Haleluya. Ajenda ya leo tunasisitizwa kuiruhusu furaha ya Bwana ndani ya maisha yetu hata kama tunayoyapitia jumla yake hayatupi furaha. Hata kama mazingira tunayoyapitia hayatupi furaha. Hata kama mahali tunapofanyia kazi, tunapofanyia biashara, kuna mambo yametokea ambayo hayatupi furaha. Maandiko yanasema turuhusu furaha ya Bwana isiyokuwa na mahusiano na hali unayoendelea nayo. Tuiruhusu ile furaha ya Bwana ndani yetu. Kwa lugha nyingine, Bwana anatutaka tusifunge mlango wa furaha eti kwa sababu tunapitia changamoto. Haleluya. Anasema furaha ya Bwana iwe inaendelea siku zote. Anasema furahini katika Bwana siku zote. Tena anasema furahini. Haleluya. Ninajua kuna mmoja anahudumiwa mahali hapo. Ninajua kuna mtu Mungu anasema naye siku ya leo. Kwa sababu kuna nyakati mtu anapitia magumu. Hakuna kitu kinachoweza kumchekesha. Lakini furaha ya Bwana inaweza ikaachilia tabasamu katikati ya mtu anayepitia majaribu. Ni furaha ya Bwana peke yake. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu hiyo furaha ukishaelewa siku ya leo, utaanza kuiita furaha kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Unapitia hali ngumu, naambia Roho Bwana, ninaomba furaha yako. Mimi mwenyewe siwezi, vinavyonizunguka vimeshaniteka. Mimi mwenyewe niko kwenye mateka, siwezi kujiokoa peke yangu. Roho Bwana, ninahitaji furaha yako. Kwa sababu maandiko yanasema furaha ya Bwana ndio nguvu yangu. Nguvu zetu watu wa rohoni ni furaha ya Bwana. Kwa sababu Bwana hajatuambia tupigane. Bwana amesema vita ni ya kwake, sisi tufurahi. Tunaambiwa tufurahi hata kama kuna mambo yanaendelea ndani ya maisha yako. Unaporuhusu furaha ya Bwana, unaruhusu muujiza wa Bwana. Haleluya. Unaporuhusu furaha ya Bwana, unamfungulia mlango Bwana aingie na atatue linaloendelea ndani ya maisha yako. Jioni ya leo lazima mtu mmoja airuhusu furaha ya Bwana. Kilichokushikilia na kukunyima raha lazima tukiachilie chini, halafu tufungue mlango furaha ya Bwana iingie. Haleluya. Haleluya. Maandiko yanasema hivi, msijisumbue kwa neno lolote. Tena mimi niongezee tu hapo, kwa jambo lolote, kwa mtu yoyote, kwa mazingira yoyote. Maandiko yanasema msijisumbue. Sio Sisi hatuangalii mazingira ili tupate furaha yetu. Msijisumbue. Haleluya. Msisumbuke kwa neno lolote. Haleluya. Maana unaweza ukasumbuka ukahangaika kwa sababu mambo yanayokuzunguka ni magumu. Maandiko anasema msisumbuke kwa neno lolote. Anasema hivi, ametoa wajibu. Ametoa wajibu. Anasema hivi, mruhusu furaha. Haleluya. Mruhusu nini? Lakini wajibu wake ni nini? Usisumbuke na neno lolote lililozuia furaha yako, usisumbuke nalo. Usiwaze jambo lililokunyimisha furaha, usiwaze, usiliingize katika system ya mawazo yako, liweke nje ya mawazo yako. Ruhusu furaha ya Bwana iformat ufahamu wako na akili yako na mtazamo wako. Peleka mbali sana kinachozuia amani yako, ruhusu furaha ya Bwana. Anasema hivi, jambo lolote, jambo lolote tusisumbuke nalo. Anasema sumbuka yetu iwe ni hii, sumbuka yetu iwe ni hii. Unapopitia jaribu, mahangaiko yetu sisi, sumbuka yetu sisi iwe ni hii. Anasema hivi, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Haleluya, haleluya. Huo ni wajibu wa pili. Wajibu wa kwanza, msijisumbue. Wajibu wa pili, tuende kujisumbua kwenye upande wa pili. Upande upi? Anasema kwa kusali na kuomba. Haleluya. Kwa kusali na kuomba tena na kushukuru. Mwambie Mungu asante kwa jambo hili linaloendelea ndani yangu, asante. Ninajua jambo moja unaniwazia yaliyo mema. Ninajua jambo moja wewe umenitenga kwa ajili ya kufanikiwa. Hata hili ninapitishwa tu. Ninajua unaniandalia meza mbele yangu machoni pa hili linaloendelea ndani yangu. Unajua ninapita tu, ninapita tu. Kuna hatua ninaenda, ninapitishwa tu, lakini sitakufa wala sitaangamia wala sitaaibika. Adui hatapata nafasi ya kusema mithali ya uharibifu. Mithali ya uharibifu haitapata nafasi, kwa maana hutaruhusu mtego wa adui nikamate. Hata hili nalopitia, ushindi ni wa kwangu, kwa maana mimi ni mshindi. Najitabiria ushindi, natembea kwenye njia ya ushindi, kwa maana yeye aliyeshanishindia alimaliza gharama yote pale msalabani. Kazi ya Kalvari ni ya kwangu, na kwa kupigwa kwake mimi ni mshindi. Ninatembea katika haya yote, lakini mimi ni mshindi. Unaambia nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe Bwana upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo lako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa hili ninalopitia. Kipindi unaongea hiyo, furaha inaendelea. Haleluya, haleluya. Na furaha ikiendelea ndio nguvu yako. Unaweza ukaniimbia kidogo, furaha ya Bwana ndio tena, furaha ya Bwana. Haleluya. Tena, furaha ya Bwana ndiyo nguvu yangu, furaha ya Bwana. Tena furaha aliyonipa Bwana. Nipa Bwana. Ni furaha ya Mtakatifu, furaha ya Bwana, furaha ya Bwana. Ujumbe umeuona huo? Ni furaha ya nani? Ni furaha ya nani? Inapita akili zote. Furaha ya Bwana inapita mazingira yote. Furaha ya Bwana inapita ufahamu wote. Furaha ya Bwana inapita falme na mamlaka zote. Ni furaha ya Roho Mtakatifu ndani yako. Jioni ya leo ninamsihi Bwana aachilie furaha yake Roho wa Bwana ndani yako. Haleluya. Utembee kwenye furaha. Furaha ni kazi ya Baba yako.
Usitembee kama mkiwa, usitembee kama mtu usiye na tumaini, wakati Bwana alishatembea kwenye hali hiyo msalabani kulipa gharama, ili wewe utembee kwenye furaha ya Bwana. Haleluya. Usikubali kuhuzunika. Mwambie jirani yako usikubali kuhuzunika. Rudia, mwambie usikubali kuhuzunika. Kitu chochote, mwambie kitu chochote, jambo lolote, hali yoyote isikunyime raha. Isikunyime raha. Mwambie wewe mpendwa, isikunyime raha. Furaha yako iwe ya Bwana tu. Ukitegemea kwenye vitu, hutakuwa na furaha ya kweli. Tena amelaaniwa mtu aitegemee furaha kwenye vitu. Aifanyavyo hivyo vitu ndio furaha yake, na ndani yake amemwacha Bwana, ila amebarikiwa mtu yule ambaye furaha yake yatoka kwa Bwana. Amen. Hallelujah. Unaweza kuketi. Anasema hivi, tusijisumbue kwa neno lolote. Lakini kazi yetu sisi ni kutengeneza ratiba za kusali na kuomba na kushukuru. Haleluya. Ukipitia jaribu, tengeneza ratiba ya nini? Ya kusali, ya kuomba na kushukuru. Haleluya. Usiangalie, usijisumbue na vinavyokunyima raha. Tengeneza ratiba ya nini? Ya kusali, ya kuomba na kushukuru. Ndio kitu tunachotakiwa kuangalia. Haleluya. Usishughulike na watu, usishughulike na watu watakutia unajisi. Wewe shughulika na jambo hili moja tu. Unamwangalia Bwana katika kutengeneza ratiba ya kusali, ya kuomba na kushukuru. Basi usiangalie mazingira, usiwaangalie watu, usiangalie vilivyokatisha tamaa, havitakuokoa, vitakupunguzia kilo. Tatizo hilo litaondoka kwa kujua ufahamu, kuruhusu furaha ya Bwana, halafu kuvipotezea, lakini kukaa kwenye ratiba ya kusali, kuomba na kushukuru. Basi. Haleluya. Halafu anatoa kanuni nyingine hapa. Kuna kanuni nyingine ya tatu anaitoa hapa. Kuna kanuni ya tatu anaitoa hapa. Anasema hivi, haja zenu na zijulikane na Mungu. Haleluya. Haja zenu na zijulikane na Mungu. Hapa kaweka nukta pale. Wapendwa, sio kwamba ni wajinga. Haleluya. Nakwambia hivi wapendwa, sio kwamba ni tuliookoka, sio kwamba ni wajinga. Mtu mwingine anaweza akamwangalia mtu aliyeokoka hapa akamchukulia kawaida sana, akajua anaweza akamuonea onea tu. Kwa taarifa yako, tunakaaga kimya lakini hatuonewi. Kwa sababu gani? Tunapoona tumeonewa tunakupotezea. Sawa sawa, eh? Angalia sasa wapendwa, tulivyokuwa na akili. Tunafanya nini? Tukikupotezea si unatuona wajinga? Tunasema sawa, lakini tunaweka ratiba yetu kwenye nini? Kusali, kuomba na kushukuru. Si utatuona kama hatuna mtetezi? Kumbe tunaenda na Baba na haja zetu. Anasema haja zenu na zijulikane. Kiti cha enzi kinataka kushikia haja za mioyo ya watu wake. Wewe ni mtu wa Bwana, unalopitia peleka haja. Come on, peleka haja. Peleka mtu mmoja anapomlilia Bwana, ambia Bwana, mwaka huu haupiti mpaka naolewa, mwaka huu haupiti mpaka naoa, mwaka huu mpaka uchumi wangu ugeuke. Ni haja ya moyo wangu, ni haja ya moyo wangu. Sitakaa, sitatulia, sitalala, nitakesha mpaka haja isikike na Bwana, na Bwana aachilie neema karabosa, mpaka kitu kieleweke. Haleluya. Wapendwa, sio wajinga, tukikupotezea hatulali. Kuna mtu mmoja anaelewa hapo. Mpendwa hajawahi kuwa mjinga hata siku moja. Ukimdhulumu akikwambia sawa bwana, usizani ni mjinga, anakuachia umdhulumu tu.
Ukimwambia utadhania mjinga, anakuachia tu. Ukiiba haki yake utadhania mjinga, anakuachia tu. Ukadhani ya kwamba ni mjinga, umepotea. Kwa sababu yeye kipindi amekupotezea kule, anageuka kwenye kanuni, anaweka ratiba yake kwenye kusali, kwenye kuomba, kwenye kushukuru. Halafu baada ya hapo halali, anapeleka haja ya moyo kwa Bwana, anamwambia Bwana, kama uishivyo, karabosaya, kama uishivyo, wewe ni Mungu wa haki, unasimama kwenye haki. Wewe ni Bwana wa vita, unasimama kwenye vita. Wewe ni Mungu wa ushindi, unaenda kunishindia. Halali, halali, mpendwa, huwa halali. Oh, watu. Haleluya. Huwa hatulali, huwa hatulali, hatukaagi kama wajinga wajinga hivi. Usielewa ndio unaweza ukatuita wajinga lakini wenyewe tunajielewaga. Mpendwa, huwa halali, huwa hatulalagi. Utatuonea, tutamgeukia Bwana. Tunasema tunaiuza hii vita kama ilivyo kwako Bwana. Tunaleta haja za mioyo yetu. Unaenda kwenye hati ya mashtaka, unaambia Bwana, ninaushtaki umaskini, ninaushtaki umaskini ulionishikilia, ninashtaki ukiwa ulionishikilia, ninashtaki magonjwa ulionishikilia, nashtaki ndoa inayonisumbua, nashtaki uchumba uliokuwa umekaa kwa muda mrefu. Unaenda mbele za Bwana, unashtaki kwa haja za moyo. Ndio mahali hapo nakutana na lile andiko lasema, kimjazacho, kimtokacho mtu ni kile kilichoujaza. Usidhanie wapendwa, nasema sisi hatuwekagi mambo rohoni. Hatuwekagi ujinga rohoni, lakini kwenye roho tunabeba hoja zenye nguvu. Sasa mpendwa, unabebaje? Hili sio gari la kubeba maji taka. Hili gari halibebi maji taka. Hili ni gari linalobeba mafaili. Linaenda na mafaili, halibebi uchafu. Kwa mtu akikusema usibebe alichokusema, ulikubeba uchafu, wewe sio gari la maji taka. Sawa sawa. Mtu akikudharau usisikitike, wewe sio gari la maji taka. Usishindane na mtu, wewe sio gari la maji taka. Wewe sio jalala. Tunasamehe tu, tunaachilia tu, kwa sababu hatubebi uchafu, tunabeba mafaili. Yaani hili ni gari la mafaili. Alafu hayo mafaili sio ya kwetu, tunayapeleka kwa Baba. Tunawakilisha hoja zenye nguvu. Anasema njooni kwangu na haja zenu zijulikane. Kwenye maombi yetu watu wanajuaga tunaomba tu kama wenda wazimu. Tunasoma mafaili tunayoyapitia. Tunamwambia Baba, tunaongea kama baba na mtoto. Tunaongea kama baba na mtoto. Baba nisikie, mtoto wako nasema 1, 2, 3 ni haja ya moyo wangu. Baba kutana nalo. Haleluya. Haleluya. Hapa sikia nikwambie. Ngoja nipige hii ya mwisho kabisa kabla sijakuachia, nisikuchoshe. Ngoja nipige hii moja. Anasema hivi. Anasema hivi. Anasema hivi, nitakupa hii kitu ni dini, madini haya. Nakupa madini moja ya mwisho. Haleluya. Nakupa madini moja ya nini? Ya mwisho, ambayo hiyo hapo nikikupa hilo dini, sawa? Kuanzia leo anza kulitumia. Hutakiwi kutoka kwenye chumba cha kuongea na Baba mpaka hili dini ninalokupa saizi litokee. Sawa sawa. Ninakuonyesha chimbo moja la hatari sana ambalo lazima uelewe. Kuna jambo usitoke. Unapokuwa mbele za Bwana usifanye nini? Ni marufuku kufanya nini? Kutoka mpaka kinachofuatia kitokee. Hii kinachoenda kukupa, mwambie jirani yako ni madini hayo yanakuja. Nataka nikwambie kitu sasa. Nataka nikwambie kitu sasa. Sawa sawa. Anasema hivi, mstari wa 7. Na amani ya Mungu na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
Hatutokagi kwa Bwana tunapoenda kusemezana naye mpaka amani yake iingie ndani yetu, ipitayo akili zote, itufunike ndani yetu, ndio tunatoka kwa Bwana. Kwa hiyo haya ni madini nakwambia, ni marufuku kusema amina mpaka amani ya Kristo iingie ndani yako, inayozidi yote, inayopita yote. Ile amani ikiingia ndio unasema amina. Yamkini ulikuwa unaingia kwenye maombi, ukimaliza unaondoka. Leo nimekupa madini. Ni marufuku kuondoka hapo, kwa maana Mungu huwa haondoki, bali sisi ndio tunaondoka kwenye uwepo. Yeye uwepo wake uko pale pale, sisi ndio tunaondoka. Haleluya! Sisi ndio tunafanya nini? Tunaondoka. Hata Kaini, maandiko yanasema aliondoka kwenye uwepo wa Bwana. Sio Mungu aliondoka, yeye ndo alifanya nini? Aliondoka. Haleluya! Kwa hiyo usiondoke. Mwambie jirani yako usiondoke. Unapoanza kuweka haja ya moyo, usiondoke. Usiondoke. Anasema na amani ya Mungu. Amani ya Mungu ndio iwe mlango wa kutokea kwenye chumba cha kusemezana na Baba. Usiondoke mpaka amani ya Mungu ndio unaondoka. Anasema ipitayo akili zote zilizokusumbua, ipitayo mateso yote yaliyokushikilia. Hiyo amani huwa inapita vyote. Hiyo amani usikubali upishane nayo, wala usikubali uondoke mapema kabla hujakutana nayo. Haleluya. Na ndio maana sio lazima kusema amina ukamaliza maombi. Kama amani haijaja, umwambie Mungu narudi, naenda kula, narudi. Haleluya. Mungu naomba niende nikajisaidie, narudi. Haleluya. Sio dhambi. Sio dhambi kwenda toilet, sawa sawa. Mwambie Mungu, naomba najua uko hapo hapo, usichukue mtu mwingine asiingie. Naenda kwanza kufanya nini? Kujisaidia mara moja afu narudi. Usikubali kumwambia Mungu yameisha. No surrender. Hakuna kusurrender kwenye uharibifu unaoendelea ndani ya maisha yako. Usisarende hata siku moja. Jambo lililokushikilia usilikubali. Usikubali umasikini ukushikilie. Usikubali kukosa amani kukushikilie. Usikubali mateso ya wao yote yakushikilie. Mpaka amani ya Bwana itakapoingia kungoa yote, ndio utakaa kimya. Kwa kama kuna jambo linaendelea halijaondoka, mwambie Mungu naomba break. Nikanywe chai kwanza. Unaondoka kwenye hicho chumba, unajua kabisa Mungu bado ameshikilia pale pale kwenye ile ajenda. Unaenda unakunywa chai, unakunywa chai, unasalimia watoto, unawapa chai, unarudi kwenye chumba kile. Unasema Mungu naendelea katika jina la Yesu. Hii dharau mwaka huu sitaikubali. Huu maskini mwaka huu ninaukataa. Hii dhiki mwaka huu ninakataa kutawaliwa na vitu ulivyosema ni vitawale. Ninakataa, ninakataa, ninakataa. Ukiona umechoka, hamna amani, mwambie Mungu, naomba nivumilie. Unanipa dakika ngapi? Naomba dakika 5. Unaondoka unaenda kupulizwa kwanza na upepo. Ukimaliza umepulizwa na upepo, unarudi tena. Unarudi tena. Unaambia Mungu, nataka, kuna jambo nimelisahau, nataka nilikukumbushe Mungu. Nataka nikukumbushe kama Hezekia alivyokukumbusha, na mimi nataka nikukumbushe kwamba hii hali ninayopitia sio ya kwangu, kwa maana Yesu alikufa maskini ili mimi niwe tajiri. Hii hali sio ya kwangu, ninaikataa kwa jina la Yesu, ninaikataa kwa jina la Yesu, ninaikataa kwa jina la Yesu. Ukiona amani haijakaa sawa, mwambie Mungu, nipe nusu saa narudi tena. Ule unapulizwa pale, unapulizwa, unakula, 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 unarudi unaambia Mungu, ajenda yangu ya kung'ang'aniwa na umaskini haijaisha. Kuna madeni yamenishikilia. Umesema tutakopa, tutakopesha mataifa, hatutakopa kamwe. Kama umesema neno lako limetoka kwenye kinywa chako ya kwamba sisi hatutakopa bali tutakopesha mataifa, haya madeni si portion yangu. Haya madeni yamekaa kwenye sahani yangu wakati hayakutakiwa yakae hapo. Ninayakataa kwa Jina la Yesu ninayakataa mpaka kinaeleweka. Ukipata amani ya moyo, ukisema amina, ndio unasikia nilikuwa kwenye mfungo wa siku 7. Haimaanishi ulikuwa umezobaa. Ulikuwa umemshikilia Bwana kwa siku ngapi? 7. Si ulimsikia Yakobo alimng'ang'ania malaika, akamwambia malaika, huchomoke hapa mpaka nimalize ya kwangu. Na wewe lazima umng'ang'anie Bwana, mwambie Mungu, hichi kitu umesema hakuna jambo lisilowezekana kwako. Kwa hiyo nakuja nikiwa na 100% uhakika kwamba hili jambo lililonishikilia linaenda kuniachia. Alafu kitoka hapo naambia Mungu, ninahitaji kuona ninapotoka hapo. Niweke, nataka Mungu, nataka unionyeshe ishara. Sio dhambi kwamba Mungu akuonyeshe ishara. Haleluya. Ni watu wengi sana kwenye Biblia waliomba Mungu aonyeshe ishara. Gideon mwenyewe alisema, Mungu, wewe malaika, naomba kwanza tukubaliane. Niwe na uhakika kwamba wewe ni yule Mungu. Naomba, tunataka tukubaliane. Malaika kama basi sawa, kaniandalie chakula. Anataka ishara. Anataka nini? Ishara. Na alionyeshewa ishara. Akaogopa sana. Akamjengea Bwana madhabahu. Akasema pataitwa Jehova Shalom, Mungu wa amani. Kwa sababu alitafuta ishara. Sio kosa kumwambia Bwana, ninahitaji ishara juu ya umaskini wangu ya kwamba umeniachia. Ninahitaji ishara juu ya hali ya uchumi wangu ya kwamba imeniachia. Nataka ishara. Sikia nikwambie, usipozijua haki zako utabaki kuwa mtumwa. Unapozijua haki unazidi kutawala. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kuna mtawala mpya amezaliwa leo. Hapa kuna mtawala mpya amezaliwa. Wakati nahubiri namna hii ninashuhudia kuna mtawala mpya amezaliwa. Kuna mtawala mpya amezaliwa hapa leo. Kwa sababu ameondoka na neno kama Wabeloya, anaenda kulifanyia kazi. Kuna mtu mmoja nilikuwa nashuhudiwa kabisa ndani ya moyo wake amesema, leo ninaenda kuanza. Leo ninaenda kumshikilia Bwana. Roho Bwana kutie nguvu. Usirudi nyuma, mshikilie Bwana. Yale yote adui amekuonea kwa muda mrefu, ni mwisho wake leo. Ni mwisho leo. Kuna mtu mmoja anataka hiyo mwisho leo. Ni mwisho leo. Unaweza kusimama kwa miguu yako sasa. Sema, Bwana Yesu, hakuna kuonewa tena. Hakuna kuonewa tena. Vilivyonionea havitapata nafasi tena. Vilivyonionea havitapata kumbukumbu ya uonevu tena. Hakuna kuonewa. Mwambie jirani yako, sikia, mwambie jirani yako, sikia jirani, hakuna muda wa kuonewa. Mgeukie, mshike mkono, mwambie jirani, hakuna muda wa kuonewa. Nataka leo ni uvue umaskini wako. Nataka leo nivue huzuni yako. Nataka leo nivue chochote kilichokushikilia. Bwana amenipaka mafuta kwa ajili yako. Nataka uombe sasa kwa ajili ya jirani yako sasa. Omba kwa ajili ya jirani yako sasa. Paza sauti kwa ajili ya jirani yako sasa. Kile unachoshuhudia shughulika nacho. Riketere busaya ramakoria. Parakozetere busai. Rieshetere busaya ramakoria. Mandorosaya ramakoria. Loshetere busaya. Paramakoriete, riketere bosaya, mandorokozete, rikeshetere bosaya, paramakaria, shelekoriala, marokozete, riazenderokoria, lasheterekoria, lababosaya, parokoria na lababosa, rieseterebokozika, mandaramakajeterebosaya. Omba, omba, omba kwa mzigo. Mwombe jirani yako kwa mzigo. Mwombe jirani yako kwa mzigo. Mwombe jirani yako kwa mzigo. Ria shote saya ramakoria terebozaya, mandorozaya ramakaria, lishe terebosaya, paramakajete, zike terebozaya, paramakaria na lamamosha, terekozaya rabariando, loshe terebosaya, rike terebozaya, riashanda ramakoria, daramabosaya, rosaya ramakaria, losheteketete, toramakatatatata, rosetetetetete, paramamamamamama, rojetereborianda, lasheterebozaya. Omba, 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 omba. Omba kwa ajili ya jirani yako. Omba mpaka mzigo umtoke. Mzigo umtoke. Mzigo umtoke. Omba mpaka mzigo umwachie. Omba kwa ajili ya jirani yako. Tamka neno, tamka neno, tamka neno. Risha terebosaya. Mandarama mosaya.
Resheterebosika. Ramasata ramakoria. Rekeshete. Ribosaya ramakoria. Rababosaya. Robosaya ramakoria.